Nini?
Jirani yangu mimi nimemuona, nafikiri nimeeleza, alikuwa analia na nikamwambia chukua hiyo ndio kanunue vitu.
Haleluya. Haleluya. Nikuulize mzee Kadede, mfukoni mwako ulikuwa na shilingi ngapi?
Mfukoni mwangu ilikuwa na shilingi 250.
Haleluya. Sasa Mungu anasema ya kwamba kile ambacho utatoa ndicho utakachopewa. Haleluya. Ametoa shilingi 10 kwa sababu ameona haina thamani. Haleluya. Pia yeye atapewa ile ambayo inaonekana haina thamani. Haleluya. Yule ambaye amempatia 100, kuna mtu amekupatia 100, ameiona haina thamani, ndio akakupatia wewe. Haleluya. Haleluya. Kwa hivyo mtu wa Mungu, kile utakachotoa unajua kwamba hiki ni cha thamani. Pia yule atakayekupatia atakupatia cha thamani. Haleluya. Kwa hivyo usitoe eti shilingi 10 kwa sababu umeona haina maana, wacha nimpatie huyu. Haleluya. Pia wewe yule atakayekupatia atasema hii nguo haina maana, wacha nimpatie mzee Kadede. Haleluya. Kwa sababu pia mimi nilikuwa na design hiyo. Haleluya. Mimi huu nilikuwa nikisoma Biblia. Mimi niliokoka kupitia Biblia. Haleluya. Nikawa nikisoma ninatengeneza. Nikisoma naenda kutengeneza. Haleluya. Sasa nikawa na nguo sizivai. Nasema unaambiwa kwamba usaidie majirani, ubariki majirani. Nikachukua zile nguo ambazo sizivai, zile mbaya mbaya, nikazipatia majirani. Haleluya. Haikumaliza wiki pia nikapigiwa simu. Haleluya. Nikaambiwa kwamba hebu njoo huku uje uchukue nguo. Haleluya. Nikaenda kuchukua. Yeye pia ni zile ambazo hazipendi. Haleluya. Haleluya. Kwa hivyo kile ambacho unatoa wewe pia utapewa hicho. Haleluya. Kwa hivyo mtu wa Mungu, kile ambacho unatoa, toa kwa sababu